Mr. Nawanda, asante kwa kuitikia wito wangu. Nawanda, mwanamke akimpenda mumewe sio rahisi kuchepuka, na ukiona anachepuka maana alishafanya maamuzi kabla hajaamua kutoka nje. Na zipo sababu mbili tu ambazo zinasababisha mwanamke amue kutoka nje ya ndoa yake. Moja, kuna uwezekano mume akawa sio mwaminifu. La pili, mwanamke anakuwa labda amepata mwanamume ambaye anaamini ni bora kuliko mumewe. Mimi nimeshawahi kuoa na ninajua misukosuko ya ndoa Nawanda. Niligundua Salma, mapenzi kwako yamekwisha, tena yamekwisha vibaya sana. Hii ndio nikateke hiyo advantage kuwa na Salma, lakini sio kwamba nampenda. Nilitaka kama vile nimtie adabu. Mwanaume hawezi kuachwa hivyo na kukuepusha wewe na hii ndoa.
Umemchukua mke wangu, umevunja familia yangu. Halafu unakuja kuniambia kwamba umefanya yote kwa ajili ya kunipa heshima mimi.
Nawanda, Salma sio mke, anaweza hata kukuua kabisa yani. Na ndio maana mimi nikachukua hili jukumu. Vile vitu vyote nilivyomnyang'anya nataka nikupatie wewe ili kukujengea heshima.
Hii Mr. Bonny, unafikiri hiyo ndio thamani ya kulala na mke wangu mimi? Hiyo ndio thamani yake?
Ya tabasamu, kuna vita vinaendelea. Neno ni neno, lakini
Nataka nikuambie kitu kimoja.
kila mtu anapiga kimya.
Kamwe mwanaume lijali
Siri zinawaka kama moto, ukweli unachoma bila huruma.
hawezi kusahau dharau ambayo amewahi kudharauliwa. Mr. Bonny, hili kwangu halijaisha. Uwe na siku njema.